Wokovu ulifanya nini au unafanya nini? Yaani ikitokea mtu anasema nimeokoka, sasa huo wokovu ulioupata unafanya nini ndani yako? Nini kinatokea kwenye somo letu hili mama ambalo maisha ya wokovu? Nimesema nataka tuangalie kipengele kidogo, wokovu ulifanya nini? Sasa ili uweze kujua wokovu ulifanya nini, ni lazima kwanza tujue dhambi ilifanya nini kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa sababu ukiangalia Biblia vizuri unagundua kwamba kuna mwanadamu wa kwanza kabla ya dhambi, kuna maisha ya mwanadamu kabla ya dhambi, alafu kuna maisha ya mwanadamu wakati wa dhambi, na kuna maisha ya mwanadamu sasa baada ya dhambi, nikiwa na maana kwamba mwanadamu ambaye anakutana na neema ya wokovu, huyu ni mwanadamu mwingine sasa. Sasa ili tuweze kujua wokovu ulifanya nini, ni lazima tujue dhambi ilifanya nini. Na mtu anaposema nimeokoka, nimesamehewa dhambi, hii itakupa sasa picha ya kuthamini wokovu na kuelewa wokovu. Hata ukisema nimeokoka, unajua sasa unachokimaanisha. Sema amen kama unanielewa. Sasa kabla tutakuwa tunagusa vipengele vyote viwili. Kipengele kidogo kwenye hilo swali kwamba wokovu unafanya nini, tunataka tuangalie kwanza dhambi ilifanya nini kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kama unaandika, andika dhambi ilifanya nini kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa tutakapokuwa tunajibu maswali haya kwamba dhambi ilifanya nini, nitakuwa sasa na kuonyesha ndani yake unaposema umeokoka ni nini ambacho kinatokea sasa. Baada ya kusema nimeokoka, tafsiri yake sishajua dhambi ilifanya nini kwenye maisha ya mwanadamu wa kwanza. Jambo la kwanza, dhambi iliondoa muunganiko kati ya roho ya mwanadamu na Mungu mwenyewe. Wasomaji wa maandiko tunaelewa Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Alafu anasema mtu akawa nafsi hai. Hii pumzi ambayo mwanadamu alipuliziwa katika lugha ya asili inaitwa ruha. Neno hii ruha ni roho. Kwa hiyo Mungu alipoenda akampulizia mwanadamu ile pumzi, alipuliza roho yake, aliachilia sehemu ya roho yake ndani ya mwanadamu. Ndipo sasa maandiko yanasema mtu akawa nafsi hai baada ya kuwa amepuliziwa ile pumzi. Sasa nisikie vizuri. Wakati tuko watoto wadogo, nafikiri kuna watu walichezea ule udongo unatengeneza mtu kama, afu unamtoboa macho. Wale watoto wadogo watakuwa wanaelewa, kwa sababu ni vitu ambavyo unafanya pale nswa zinapotoka kwenye kichuguu, unachukua udongo unatengeneza udongo. Sasa yule mtu unayemtengeneza kwa ule udongo actually hawezi kutembea, unakuwa unamshika, unamtembeza, twende sokoni, tembea tembea, unamshika mwenyewe, unakuwa unamuinua. Sasa ule udongo ndivyo ilivyokuwa Mungu alivyotengeneza mwili wa mwanadamu. Mungu akaja akafika kwenye ule udongo, akapuliza pumzi, akapulizia sehemu ya roho yake. Alipopuliza ikaingia ndani. Ile roho ya Mungu iliyoingia ndani ya mwanadamu ndiyo ikafanya ule udongo kuwa hai. Kwa hiyo ukiona mwanadamu anatembea, analinga, mtu anapaka lip shine inakubali, anapaka makeup inakubali, ni kwa sababu ya ile roho ya Mungu iliyoingia ndani yake. Wewe ukimkuta mwanamke ameshika anaenda sokoni, jamani, anaenda sokoni analinga, analinga, lakini ukweli ni kwa sababu kuna roho imeingia ndani yake, ila mwanzoni alikuwa ni udongo tu. Ndio maana ukweli ni kwamba huu mwili tunaojidaia, huu mwili baada ya mtu kufa hautamaniki kabisa. Huu mwili mtu akishakufa unanuka, unaoza. Na Ile roho iliyoingia ikishatoka ndani ya mtu, mwanadamu hawezi kujigeuza wala hawezi kutembea. Ndio ile tunasema tuonane paradiso, nyimbo nyingi pale, makaburi tunampeleka kama ni makaburi ya Mwasenga, kama ni Masanga, anaenda kuzikwa huyu mtu, anaishia. Sasa nataka kuongea nini? Nataka kuonyesha hichi kitu kwamba uzima wa mwanadamu au uhai wa mwanadamu uliingia ndani yake baada ya kupokea pumzi au roho kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kuishi kwa mwanadamu kulikuwa kunategemea roho iliyotoka juu. Kwa hiyo mwanadamu kabla ya dhambi alikuwa anategemea uhai wake kutoka juu. Afya ya mwanadamu kabla ya dhambi haikuwa inategemea uhai wake kutokea hapa duniani. Kwa sababu gani? Tunaona udongo unakuwa hai baada ya pumzi kutoka juu. Ili mwanadamu awe hai pia alipaswa kuhakikisha anategemea kutoka juu. Dhambi ilipoingia ulimwenguni, moja kati ya kitu ilifanya ilikuwa ni kuondoa mawasiliano kati ya roho ya mwanadamu iliyotoka juu kwa Mungu na mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo kukatokea mafarakano, kukatokea kutokuelewana hapa katikati. Sasa utakuja kuelewa kwamba mwanadamu katika kabla ya dhambi actually rohoni alikuwa yuko vizuri, alikuwa na uwezo wa kusense, ana uwezo wa kusikia, anaona, anaelewa kila kitu. Na kabla ya dhambi kila kitu cha mwanadamu, mafanikio ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu, chochote alichokuwa nacho alikuwa anategemea kutokea rohoni kuja mwilini. Dhambi inapoingia inavuruga mfumo. Mwanadamu anaanza kutafuta jitihada za kutokea mwilini ili aje aifanikishe roho yake au kutafuta yeye kufanikiwa. Sasa Yesu anapokuja anafanya nini? Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nipingie mkono Yohani kama ananielewa. Sasa kutokea roho ya mwanadamu, dhambi inapoingia inakata mawasiliano ya roho ya mwanadamu na roho wa Mungu. Nini kinatokea hapa katikati? Baada ya kutokea hapo, mwanadamu na Mungu wanajikuta wanafarakana. Sasa uwe na uhakika, wanapofarakana hakuna namna ambavyo mwanadamu atapata tena. Kama alikuwa anataka, anapata provision, anapata mahitaji yake, anapata hewa, anapata pumzi, anapata utoshelevu. Kuna vitu vikaanza kupungua kutoka rohoni kuja mwilini kwa sababu ya ile dhambi. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amefarakana na Mungu. Sasa Yesu anapokuja duniani, maandiko yanasema katika Wakolosai 1:20, Yesu anapokufa, hapa ndipo tunaona dhana ya wokovu. Yesu anapokufa, Biblia inasema hivi, amekufa ili awe mpatanishi. Wakolosai 1:20 anaonyesha 20 21 kusema pale. Anasema Yesu ni mpatanishi. Anapatanisha nini? Ukisikia anapatanisha, tafsiri yake ni kwamba kuna pande mbili hazielewani. Ni mwanadamu huyu hapa katikati ikaingia dhambi na Mungu yuko pembeni. Sasa katikati hapa kuna kilichoingia kumchonganisha au kumpishanisha Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo roho ya mwanadamu ilipoteza mawasiliano na mahusiano na Mungu. Yesu anapokuja hapa duniani anakubali kufa, analeta upatanisho. Kwa hiyo anaunganisha tena roho ya mwanadamu, mwanadamu mwenyewe sasa anaunganishwa na kupatanishwa na Mungu tena, ili aje kupata strike zake kama ilivyokuwa mwanzo, ili aje kupata provision yake kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kinachotokea kwenye wokovu ni kwamba mwanadamu na Mungu wanapatanishwa tena. Ukisema nimeokoka, it means roho yako wewe mwanadamu unapatanishwa tena na Mungu. Sasa Biblia inaposema katika Wakorintho wa pili sura ya 5:17 ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Huyu kiumbe kipya ni wewe ambaye ulifarakana na Kristo, dhambi ilikufarakanisha. Sasa Yesu anapokuja anakupatanisha. Kwa hiyo unapookoka ni lazima ukubali kujifunza, ukubali kuelewa Kiumbe cha kwanza kabla ya dhambi kilikuwaje? Na uhakikishe unatengeneza mikakati ya kuishi sawa na kiumbe cha kwanza kabla ya dhambi kilivyokuwa. Hapo ndipo unakuwa kiumbe kipya. Kwa mfano, kiumbe cha kwanza kabla ya dhambi, nimekwambia hakuna namna ambavyo kingeweza kuugua kabla ya dhambi. Mwanadamu wa kwanza hata angeugua na mbu, hakuna namna angeweza kuugua. Kwa nini? Kwa sababu uhai wake ulikuwa umeunganishwa na Mungu moja kwa moja. Sasa ili mwanadamu aweze kuugua, Mungu anapaswa kuugua malaria kwanza, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mwanadamu kabla ya dhambi ana pure entities, amepokea element za kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Sasa dhambi inapoingia ndio inaingiza na magonjwa. Sasa wokovu inachokuletea inakurudisha kwenye ule upya. Lazima ujue unapookoka, uzima wetu sisi, uzima wako wewe hautegemei taarifa za madaktari. Unapokuwa kiumbe kipya, tafsiri yake ni kwamba tunaishi na watu wengi hapa duniani, ila mimi naposema ni kiumbe kipya ni kwamba uzima wangu mimi unategemea juu mbinguni, kule ambako tokea mwanzo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nikiugua ninaweza nikaenda hospitali, lakini kauli ya hospitalini haitakuwa kauli ya mwisho kutoka kuhusiana na maisha yangu. Kwa sababu gani? Najua mimi nimeunganishwa tokea mwanzoni na uzima wa kiungu. Kwa hiyo wakiniambia wewe ni mgonjwa, una kansa, utakufa, ninarudi kwenye madhabahu kuuliza, je, nimeunganishwa na Mungu? Pumzi yangu, hewa yangu mimi, maisha yangu yako connected na Mungu. Mungu, ni kweli hii kansa inaniondoa? Akisema hapana, uwe na uhakika ana uwezo wa kuachilia msaada tena. Mnanielewa? Kuna hospitali yote inayotengeneza figo. Simaanishi kutibu, kutengeneza figo ipo. Kuna hospitali inatengeneza ini. Ini lilitengenezwa na nani? Kwa hiyo inapokuja swala la kuugua, mtaalamu wa kutibu ini kati ya mwanadamu ambaye hakutengeneza na Mungu aliyetengeneza, ni nani anapaswa kuwa bingwa hapa? Mwambie jirani yako hakuna ugonjwa utakao kuua. Mwambie tena hakuna ugonjwa utakao kuua. Mwambie ukimuelewa mtumishi wa Mungu hakuna ugonjwa utakao kuua. Unaenda hospitali unaambia umepimwa na HIV, unaanza kuaga. Jamani, mnajua nimepimwa na nani na kila kinani. Kwa hiyo unaanza usiage. Rudi kwenye madhabahu ya Bwana. Kuna uwezekano. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anayefanyika kuwa kiumbe kipya, uhai wake, uzima wake unategemea kwa Mungu. Anakuwa connected, anaunganishwa, anarudishwa, anapatanishwa na Mungu kweli kweli. Kwa hiyo mimi nikiokoka, faida ya wokovu utakuwa na faida za aina mbili. Moja, hospitalini wakishindwa bado sikati tamaa, Mungu anaweza. Nini? Si nimeokoka? Najua chanzo cha uzima wangu ni upi. Si kama kuna watu wananielewa hapa? Si kama kuna watu wananielewa hapa? Nisikie amen kama wananielewa. Okay, kama unielewi ni kwamba kuna mtu mmoja aliugua malaria, akaenda hospitali, akapewa mseto ule ule akafa. Mwingine akaugua malaria, akaenda hospitali, akapewa mseto ule ule akapona. Mseto unapona, unaponya. Kwa nini huyu amekufa, huyu hajafa? Sawa, vitakuwa, lakini kweli ni kwamba mwenye uwezo wa kuponya ni Mungu. Mwenye uwezo wa kuuisha ni nani? Ni Mungu. Ili uelewe hii mekanizmu, Biblia inasema hivi, Warumi 8:11 anasema ikiwa roho yule aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu. Yaani ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yangu, kama nimeokoka nikapokea roho wa Mungu akakaa ndani yangu, anasema yeye huyo roho ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kumbe kuna mchakato mwingine unaoitwa mchakato wa roho, yaani uponyaji wa kiroho. Umeona Yesu anaenda mahali anakuta mtu ana malaria, ana homa, alafu anaambia wewe homa mwache. Anaposema homa imwache, tafsiri kwa imemshika. Ugonjwa ni viumbe vya rohoni, na ukijua hivi utashinda ugonjwa wa aina yoyote. Ukijua ukiwa ndani ya Kristo Yesu nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Uko hapa una DNA za mbinguni, ila uko hapa duniani. Kwa hiyo kuna vitu lazima uvifanye kwa sababu wewe sio wa duniani. Hebu sema roho yangu imeunganishwa na Mungu mwenyewe. Uhai wangu Unategemea mbinguni. Hakuna ukweli zaidi ya huo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sana. Sasa hilo ni jambo la kwanza nitaka niwe kwamba dhambi ilitenganisha roho ya mwanadamu na Mungu. Ndio yakatokea magonjwa, yakatokea mapepo, yakatokea roho ya mwanadamu inavamiwa na pepo pale ambapo haijaunganishwa na roho wa Mungu. Roho ya mwanadamu inapokea uchafu pale ambapo haijaunganika na Mungu. Itapokea magonjwa, itapokea vitu, itapokea taarifa za kushindwa, itapokea ni pale ambapo haiko connected na Mungu. Unapookoka unatokea muunganiko. Sema nimeunganishwa na Kristo. Sema mimi nimeunganishwa. Unapaswa kufanikiwa kwa jina la Yesu. Ukiuliza kwa nini ufanikiwe, kwa sababu nimeunganishwa na Kristo. Ukiulizwa kwa nini ufanikiwe, nimeunganishwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. So, dhambi ilijua imetuweza, ila kwa neema ya Kristo. Hapa ndipo napenda kazi ya msalaba. Ukisikia kazi ya msalaba, tumepatanishwa tena. Kazi ya msalaba, tumesamehewa dhambi. Kazi ya msalaba, roho yako imeuishwa tena. Kazi ya msalaba, unaweza ukawa vile ambavyo wanadamu walisema hautakuwa.